Jambo la kwanza ambalo nataka kulizungumza hapa kwenu, kwa sababu ni Tabora, ni swala la wagombea wetu walioenguliwa katika uchaguzi mkuu huu. Nimepata taarifa hapa tulipofika kwamba katika kanda ya magharibi yenye majimbo 25 ya ubunge na kata 403, wagombea wetu watano wa ubunge wameenguliwa. Wagombea wetu wa ubunge 77 wameenguliwa. Kwa hiyo katika kata 403 za kanda yenu ya magharibi wametuondolea wagombea udiwani katika kata 77. Katika majimbo 25 ya uchaguzi wa mbunge wametuondolea wabunge wagombea watano. Sasa hii ni sehemu tu ya ushenzi tuliofanyiwa nchi nzima. Katika nchi nzima hivi tunavyozungumza, wagombea wetu zaidi ya 50, wako 53 ambao hatima yao haijulikani katika uchaguzi huu. Wagombea wetu wa udiwani wako zaidi ya 1025 nchi nzima ambao hatima yao ya kwenye uchaguzi huu haijulikani kwa sababu wameenguliwa kishenzi. Hakuna namna ya kulisemea vinginevyo, ni kuengua watu kishenzi. Yanga ni uwanja wa umma, uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, uwanja wa Jamhuri Dodoma na uwanja wa Jamhuri Morogoro, uwanja wa Sokoine Mbeya na viwanja vingine vyote ambavyo vilijengwa kwa nguvu za Watanzania, ni mali ya Watanzania. Naomba tusikilizane. Mnakumbuka ilani yetu ya uchaguzi inazungumzia uhuru, haki na maendeleo ya watu. Hiyo ndiyo ilani ya Chadema. Kwa miaka 5 ya utawala wa Magufuli amekuwa anafanya vitu vimefanyika, nitavisema. Amekuwa anafanya maendeleo ya vitu. Sasa kauli yangu ni hii: maendeleo ya vitu sio maendeleo ya binadamu. Umeharibiwa sana. Sasa ili tukutibu, kapate bima ya afya. Nikawaambia mie sio raia wa nchi hii. Wakasema si wamekupa ile ruhusa ya kukaa nchini kwetu ya mwaka mmoja? Kaambia ndio. Wakasema una haki ya kuwa na bima. Nikawaambia nimeumia mwaka jana, nimefika Ubelgiji mwezi wa kwanza 2018. Nimeumia tangu mwezi wa 9 2017. Nimeumizwa, sikuumia. Hii itakuwaje? Wakaniambia si unaumwa? Ukishapata bima ya afya tutakutibu. Nikaenda nikakata bima ya afya mimi na mke wangu. Tukalipa euro 240 na 273. Hawakuendelezwa. Hizo himaya za Warumi na za Wamisri zilizojenga vitu hivyo vikubwa zilianguka kwa sababu zilijielekeza kwenye ujenzi wa vitu, kwenye maendeleo ya vitu, hazikujielekeza kwenye maendeleo ya binadamu. Mnanipata? Haya ni maneno ya Baba wa Taifa, yako kwenye kitabu chake kinaitwa Uhuru na Maendeleo.
Imechapishwa mwaka 68. Mnanipata Tabora? Sasa baba wa taifa alikuwa mjinga kiasi gani? Baba wa taifa alikuwa mjinga kiasi gani kusema kwamba maendeleo maana yake ni maendeleo ya watu, sio maendeleo ya vitu. Unanipata? Na baba wa taifa akasema, na hii tumeiweka kwenye ilani yetu, na naomba niisome maneno ya baba wa taifa kuhusu maendeleo. Anasema maendeleo maana yake ni ukombozi. Kitendo chochote kinachowapa uwezo zaidi wa kuamua mambo yao wenyewe ni kitendo cha maendeleo, japo kama hakiwaongezei afya wala shibe. Kitendo chochote kinachowapunguzia uwezo wao wa kuamua mambo yao wenyewe na kutawala maisha yao wenyewe si kitendo cha maendeleo, ni kitendo cha kuwarudisha nyuma, japo kama kitendo chenyewe kinawaongezea afya na shibe kidogo. Sasa hayo ni maneno ya baba wa taifa. Nataka Magufuli na watu wake waseme hadharani, baba wa taifa alichemsha au alipatia. Waseme hadharani kwamba maneno haya ya baba wa taifa, na wamemiliki wanajifanya ni mali yao binafsi, waseme baba wa taifa kwenye hili swala la maendeleo ya watu au maendeleo ya vitu alikosea au alipatia. Sisi wa Chadema, sisi ambao sio wa chama cha baba wa taifa, tunasema baba wa taifa alipatia. Maendeleo maana yake ni maendeleo ya binadamu, maendeleo ya watu.